Karibuni ndugu watazamaji, niliyopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Tunaendelea na elimu mbalimbali za tiba, tunaendelea na elimu mbalimbali ili wewe uweze ukatatua matatizo yako ukiwa hapo ulipo na ukaweza ukajitibia hapo ulipo. Lakini siku ya leo ningependa kuwaleteni elimu ya ndoto. Elimu ya ndoto. Nimewaletea elimu nyingi sana za ndoto, lakini itaendelea kuwaleteni kila wakati na kila siku, kwa sababu elimu za ndoto zipo na ndoto ni nyingi. Kwa hiyo kama unaota ndoto mbalimbali, yawezekana ni moja ya hizi ndoto ninazokuletea ni ndoto ambazo ni mojawapo ambazo zinakuijia katika ulimwengu wa ndoto. Na kila mtu anaota ndoto. Asijidanganye mtu au asiseme kwamba mimi huwa sioti ndoto. Sema unaweza kuwa unaota ndoto, lakini wewe ni mtu mwenye kusahau. Kwa hiyo kumbuka, unaposahau ndoto ujue ni kikwazo kikubwa sana katika maisha yako, ujue ni kikwazo kikubwa sana katika mapambano yako ya kila siku, kwa sababu ndoto unapokuwa unaziota ndio zinapokuja, ndio zinapokupa ishara, ndio zinapokupa kama indicator za kujua jambo baya ni lipi, jambo baya linakuijia lini, na jambo baya litakutokea. Kwa siku ya leo nipenda niweze nikafafanulia hizi ndoto za, kuna watu wengi wanakuwa kuna ishara zinakuwa zinawatokea. Kwa hiyo mtu anaweza ukaota labda unaota kwamba askari amevaa uniform. Unaweza ukaota kwamba askari amevaa uniform au polisi. Watu wengine wanasema kuna watu labda wana majina mbalimbali, lakini kuna polisi au askari unaota kavaa uniform. Ujue kwamba wewe ishara, kuna mambo mabaya yanayokwenda kukutokea katika maisha yako. Kuna vitu vibaya vitakavyokwenda kukutokea katika maisha yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa uvielewe, vitu ambavyo unatakiwa uvijue. Vile vile katika mlengo huo unaweza ukaota unakimbizwa na askari, unakimbizwa na askari. Sasa ujue kwamba kama unaota ndoto unakimbizwa na askari, ni ishara ya kwamba yale mambo unayoyafanya, ile mipango unayoifanya inakwenda kuharibika. Kila kitu ulichokipanga kwenye maisha yako kinakwenda kuvunjika vunjika na kuharibika. Ndiyo ishara ya kwamba unakimbizwa na askari. Kwa unapokuwa unaota ndoto kama hiyo, inakuwa ina ishara hizo ambazo si ishara nzuri, si ishara nzuri katika maisha yako na si ishara nzuri katika mambo yako ya kila siku. Kwa hiyo kama vile vile unakuta kuna unaota ndoto umepigwa risasi. Kuna watu wengine unaota umepigwa risasi, inaashiria nini? Ukiota umepigwa risasi inaashiria unaenda kuingia na mgogoro na viongozi wako wa kazi, unaenda kuingia mgogoro kwenye eneo lako la kazi. Ina maana kuna mgogoro mkubwa sana unaenda kutokea katika kazi zako, kuna mambo mabaya yanaenda kutokea katika shughuli zako. Kwa hiyo ndoto hizi zote zinakuwa zinaendana katika maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa unaota ndoto kama hizi, ni ndoto ambazo inatakiwa uzifanyie kazi, unatakiwa uweze kutatua vikwazo hivi ili uweze ukafunguka mambo yako na ili uweze mambo yako yakaenda vizuri. Ukiacha mambo haya yaanze kuendelea na unaota ndoto kama hizi, utakuta kila kitu unachokwenda kinakukwamia. Kwa hiyo hizi ni ishara zinazokuwa zinakupa kwenye ndoto hizi, unapokuwa unaota ndoto kama hizi ambazo ni ndoto sio mbaya. Au vile vile unaweza ukaota kwamba unapambana na askari na unapambana na askari alafu ukamshinda. Yeye unaweza kuwa unapambana na kushika na kushika na kuvamia na kushika, lakini wewe katika zile harakati zile unamshinda yule askari, unamchoropoka, unaenda unaendelea na shughuli zako. Jua kwamba utakutana na changamoto, lakini zile changamoto utazishinda. Utakutana na changamoto, lakini katika zile changamoto utakazokutana nazo utazishinda. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapokuwa unaota ndoto zifuatilie kwa makini sana. Ni ishara katika maisha yako, ni ishara katika kazi zako, ni ishara katika maisha yako ya kila siku unayopambania riziki zako. Kwa hiyo ndugu zangu, siku ya leo ningeomba niishie hapa. Nafikiri mtakuwa mmenielewa, na kama utakuwa una swali lolote ninaomba uniulize. Kama kuna tatizo lolote niulize, au piga namba ya 0784994048. Nitakupa ufafanuzi wa hizo ndoto na kukupa mwelekeo ni jinsi gani cha kufanya ili uweze ukajitoa kwenye hizo ndoto. Na usisahau kusubscribe, ndio kitu cha muhimu sana, kwa sababu Unapo subscribe unakuwa kila napotuma elimu hapa inakukuta kwa wakati na unaipata hiyo elimu kwa usahihi sana. Asanteni ndugu zangu na karibuni sana.